Kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri, Waziri mwenyewe wa Kilimo, kwa kifupi tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri Mkuu, napenda kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Naibu Waziri kwa majibu mazuri ambaye ameyatoa Naibu Waziri. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa kumetokea sintofahamu katika zao la ufuta katika maeneo mengi hapa nchini na hasa katika mikoa ambayo inazalisha kwa kiwango kikubwa sana. Utaratibu ambao tumeweka kama serikali ni kwamba tunatumia ule utaratibu wa mwaka jana wa kuhakikisha mtu yoyote anayetaka kununua ufuta anaruhusiwa kwenda kununua maadamu afuate taratibu zinazostahili, na wote wanaruhusiwa na hatujaweka masharti yoyote. Kumetokea sasa hivi katika baadhi ya mikoa wanasema kwamba tunatumia mfumo wa soko la bidhaa, yani TMX, na kuna maeneo mengine wanalazimisha kwamba wanaoruhusiwa ni hawa. Hatujaweka huo utaratibu, kila mtu anaruhusiwa kwenda kushiriki, na huo utaratibu wa soko la bidhaa utakapokamilika, tutatoa elimu ya kutosha kwa wananchi ili kuanza kutumia huo mfumo. Kwa mwaka huu, kwa sababu mfumo hatujaukamilisha sawasawa, basi mfumo wa zamani unaendelea kutumika. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana. Tuone swali hili moja limechukua dakika 10. Mheshimiwa Wabunge, tuendelee.